Wakazi wa Kakuyuni eneo bunge la Malindi kaunti ya Kilifi sasa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya uzinduzi wa mradi wa barabara itakayounganisha Kasemerini Mmangani mpaka Mbogolo. Barabara hiyo ambayo imekuwa kero kwa wakazi hasa wakati wa mvua inatarajiwa kuleta nafuu pakubwa ujenzi wake utakapokamilika.
Sababu tulikuwa tuko na shida mingi hapa, vitu vyetu tukiwa hatufikii kule mbele sokoni, na zaidi tuko na shida ya wakati mingi, barabara ni mbovu, na saa hii kupitia mheshimiwa na gavana tumepata barabara rasmi, na saa hii tuko katika mstari ya mbele.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwakilishi wadi wa eneo hilo la Kakuyuni Morris Dadu Hinzano amefichua kuwa ushirikiano kati yake na gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ndio umewezesha mradi huo.
Sema wazi na sitaogopa kusema, Gavana Gideon Meta Mung'aro sio mwanasiasa, yeye ni kiongozi. Kuna tofauti ya kiongozi mwanasiasa na mwanasiasa kiongozi, ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu mwanasiasa kiongozi akiingia katika uongozi, yeye anaendeleza siasa, lakini kiongozi mwanasiasa akiingia katika uongozi anaendeleza uongozi, manake hiyo ndio taaluma yake. Na ninashukuru kwa sababu gani? Katika huu mradi wa hii barabara ya Kasemerini Mmangani Mbogolo tuliitwa MCAs 35 na kila mtu katika hao MCAs 35 wale waliochaguliwa, sio wodi zote zilipata hii equalization fund. Mimi nilipata hiyo pesa zaidi ya milioni 20, na yeye mwenyewe akasema MCAs muende kando, mniletee yale mahitaji yenu ambayo yanatakikana katika wodi zenu. Na yalikuwa kuna mambo matatu, ilikuwa ni barabara, maji na mambo ya afya. Na mimi nikapiga hesabu ya haraka, nikajua ile barabara ambayo inatoka Goshi inaenda Madunguni, wananchi wa Mangani itachukua muda mrefu kupata barabara ya lami na wanateseka. Kwa hivyo nikakaa nikaweka mimi kwamba ianze barabara ya Kasemerini kwenda Mangani Mbogolo. Na gavana kwa sababu ni kiongozi hakuweza kupinga, mpaka hivi sasa tunaanzisha hii barabara. Na mimi nataka niwahakikishie hapa, tumshike mkono gavana, tuache mambo mengi, tuache maswali mengi. Siasa sio wakati wake huu. Huu ni wakati wa maendeleo. Wakati wa maendeleo, wananchi wanahitaji maendeleo, hawahitaji siasa. Na nataka niwashauri wananchi wangu wa Kakuyuni, kwa sababu mimi ni kiongozi wenu na lazima niwapatie mwelekeo wa uongozi katika hii ward. Mimi nataka niwaambie jambo moja, na nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kulikuwa kuna watu wanafanya maandamano, wanaweka masufuria kwa vichwa. Hivi sasa wameshikana. Mmeacha wananchi hapo na masufuria yenu kwa kichwa, viongozi wanashirikiana, wanaenda mbele. Sasa hayo mambo yaacheni. Ni sisi wenyewe wananchi tujue kwamba sio wakati wa siasa, msitumiwe vibaya.
Kwa upande wake, afisa mkuu wa idara ya barabara kaunti ya Kilifi Bwana Philip Charo amesema kuwa serikali ya kaunti haitasita kuanzisha miradi mingi ya barabara kote jimboni.
Na leo ni furaha yetu kubwa kwamba tulikuwa mahali hapa wiki chache zilizopita, tukiwa na public participation na tukihand over site kwa contractor. Tukawa tuna makubaliano na yeye, na leo tuna furaha kwa sababu hayo mambo sasa hayawi yamekuwa sasa hatimaye, na leo tumekuja rasmi. Mashini iko tayari ground, mashini nyingine itakuja tena leo. Contractor tuna vile instructions ashapatiwa, engineer wetu yuko pamoja naye, na kuanzia sasa hii mashine haiondoki tena, hivi ndio imeanza kazi rasmi. Makubaliano ambayo tumekuwa nayo na contractor ni kwamba vibarua hivi watu wa hapa ndio watakaopata zile kazi za mikono, na tutafuatilia kwa karibu. Tuna usimamizi wetu kupitia kwa engineer wetu na mimi mwenyewe pia, kwa sababu ninatoka maeneo haya, mara nyingine nitakuwa pengine kabla niende Kilifi nitapitia tu kuja kuona kazi vile inavyoendelea. Kamati ile ambayo ilichaguliwa, nataka kuwaambia tu kwamba pia mshirikiane kwa karibu sana pamoja na contractor, hasa kupitia kwa engineer. Wacha nimpongeze gavana tena kwa sababu sisi hututuma na sisi hutumika, ndio maana hata sasa anajua tuko huku kwa sababu ya shughuli hii. Mheshimiwa Morris, kupongeze pia kwa sababu umeendelea kufanya kazi kwa ukaribu sana na gavana. Nataka niwaambie tu watu wa Kakuyuni, sisi tuko kama wafanyikazi wa serikali kuhakikisha kwamba hii miradi ya serikali inaendelea,
Vilevile amemuonya mwanakandarasi dhidi ya kuwapa vibarua vijana wasiotoka katika eneo hilo.
kwamba kazi hizi ndogo ndogo za mikono huku hizi ni za watu wa huku. Kama ni kazi ya expertise ambayo haina mtu huku ni tofauti, lakini kazi hizi za kuja sijui kuokota mawe kupanga nini huku, Hii policy yetu ya serikali ni kwamba ukitaka usifanye kazi kwa hii kaunti tena, ni tuje tukuone umeleta kanta huku ya watu wa kutoka sijui wapi waje wafanye kazi ambazo watu wa huku wanaziweza.
Madzina gangu ni Margaret Kahindi, ni mkazi wa Kumangani. Here miabani mama fudzateseka muda mure kuhusu barabara yehu, kwa sababu kuna biashara nyingine ambazo zizo mpaka mtu zihike vikara kuna nyavula ngiretele thorowe kafuna zha kuhenda kamare were tahungelele kuhusu kala fudzambolerwa ni mwimirizi wa kwehu here baba Morris Hinzano ndara anaforerega maendeleo gaga hangu fudze kukumangani hangu huzhalu kumangani beka fudza shona bulengira kungizwa lami.
Nikiripotia Radio Bayana, mimi ni Prudence Pendo.